Na mtazamaji wa Manara TV, baada ya dakika 90 kukamilika, ni siku ya wanawake duniani.
Ni full shangwe.
A beautiful lady was at Mkapa Stadium kama shahidi ama shahidi namba moja kushuhudia goli mbili kutoka kwa Young Africans zikimbamiza ama zikimfukuzia mbali Real de Bamako.
Siku ya warembo.
Nikianza na wewe mrembo, mwanamke wa nguvu, siku ya warembo duniani, mambo vipi?
Siku ya warembo.
Poa.
Mzima?
Mzima.
Hujachoka?
Ah, sijachoka. Naanzaje kuchoka mfano?
Mbona una vibe? Shughuli nyingi, lakini umeamua kuja kumalizia furaha yako uwanjani
Yaani leo furu chango mpaka asubuhi.
mpaka asubuhi.
Mpaka morning.
Kwa hiyo burudani haijaishia hapa.
Inaanzaje kuishi hapa kwa mfano?
Bwana, mchezaji gani amekukosha siku hii ya leo?
Yaani Mudathir.
Mudathiri.
Ah, Mudathir nampenda sana.
Kwa nini?
Ah, yani Mudathir kalifanya mpaka nimemsahau Feitoto.
Bwana, mbona mapema?
Ah, yule nishamsahau mimi. Kwa mimi nimemsahau binafsi.
Neno moja kwa wanawake wote ambao wamekosa burudani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Ah, wamekosa vitu vingi sana. Wamekosa vitu vingi sana.
Lipi la kuwashauri?
Wasikose Monastiri.
Ah, waje, yani kila akisikia Yanga wanacheza waje, sasa hivi Yanga ni raha. Yaani ni raha.
Asante sana.
Ah.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, mrembo hajaja peke yake. Kuna kusukuru madumu ambalo limesababisha mrembo huyu kuja hapa. Godi Yanga, mambo vipi?
Poa, niambie mwanangu Pablo Escobar tajiri.
Tambo sana.
Sana mwanangu, nimekumisi, yani hongera kwanza kwa kupata hiyo hilo dili ulipata, unajua sio mchezo.
Ipi?
Hilo dili ya kupata Bugatti.
Watu hawalijui.
Ah, wewe sio mchezo. Bugatti ana mbambamba mwanangu, hongera mwanangu Pablo Escobar.
Bwana, shukrani sana. Naona hujaja peke yako siku ya leo, hujaja kinyonge.
Nimekuja na familia yangu, unajua nini?
Oya.
Unapoambiwa full shangwe, shangwe huwezi kupiga mwenyewe, shangwe lazima upige na familia yako.
Oya. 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 Yaani ona.
Hii ni familia, unaona dundo hili?
Sasa hivi tumechukua ile kauli ya nani ya Mandonga. Kama Yanga usitake utapigwa, ukitaka
Utaki.
Utaka
utapigwa.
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 Hiyo ndio Benjamin Mkapa Lupaso. Ukitaka utapigwa, utake utapigwa.
Utaka utapigwa.
Kipindi Bamako anatua hapa ama alipowasili Tanzania alisema siku tatu zinamtosha kwa ajili ya maandalizi. Lakini siku tatu hizo unadhani ndo kitu ambacho amekionyesha kinaendana na siku tatu zile?
Mimi nilicheka sana wakati nasikia. Unajua kwa nini nilicheka? Kwanza nilisubscribe hii channel ya Manara TV. Nikasema hili channel kwa sababu mwanangu ana uwezo kutafsiri lugha 7 duniani. Hili channel lazima liwepo kwangu kwa sababu wapenzi wote wa mpira sasa hivi, kama huja subscribe hii channel ya Manara TV, wewe utakuwa mshamba, huwezi kuelewa. Ili uelewe vizuri, mwanao awe anawahoji watu, alafu unaelewa nini wanachozungumza. Wewe uliwahoji washikaji kwamba wamekuja eti wamekuja siku 3 kabla, wakati si kwao tumeenda siku 5 kabla na tukaweza kupata sare, lakini wao wamekuja nyumbani kwetu wamechelewa kuja. Na ndio maana unaona kipigo kilichowakuta ni 2+, magoli mawili kuendelea. Yaani Young Africans unapocheza nayo lazima kwanza uje mapema, na hapa ametukuta hivi tumewafunga mbili, tuna msiba ujue wa mtoto wa Shua Boy.
Hicho ndo kimesababisha.
Yaani ndio maana mbili.
Kwa kusingekuwa na msiba.
Mimi nakwambia isingekuwa msiba leo hapa. Mimi nakwambia huyu hapa naibu waziri wa michezo, huyu hapa huyu mwana FA angekabidhi milioni 25 mpaka milioni 30.
Kwa hizo milioni 10 hamjaridhika.
Yaani milioni 10 hatujalizika, ila asema kwa sababu tuna msiba, hii family. Ila hiyo ngoma ya Monastiri hiyo inayofuatia hiyo. Hiyo inayofuatia ya Monastiri. Hatuna msalie mtume hiyo, hatuna msiba, hatuna kilio, hatuna arobaini. Hiyo ni kipigo kikubwa.
Tathmini yako ya mchezo dakika 90 unaisemaje?
Sasa hapo inabidi niongee kiufundi kidogo. Mpira kwanza ulikuwa mzuri. Unajua ukiacha lile shangwe la mashabiki, lile achana lile ni vibe kubwa ambalo linaleta matokeo kila wakati ambapo mashabiki wa Yanga wamejaa kiwanjani. Lakini ndani ya dakika 90 mwalimu alianza na approach kubwa sana kumweka nje Khalid Aucho wakati mzima, alafu akaanza na Stephane Aziz Ki chini akicheza na Mudathir Yahya basi na yani Kibangala.
Bangala.
Ilikuwa ni kitu kikubwa kwenye mpira. Unajua hatujawahi kumuona Mudathir akicheza na Bangala. Tumezoea kucheza Bangala na Khalid Aucho, tumezoea kumuona Bangala akicheza na Fei, tumezoea kumuona Bangala akicheza na watu wengine, lakini leo kimeletwa kitu kipya. Na ndio hapa tunaposema kwamba Zanzibar hakujawahi kuzaliwa mwanaume shujaa. Ukimwacha yule Abedi Amani Karume na Hussein Mwinyi, basi huyu ni mwanaume shupavu ambaye amezaliwa Zanzibar, Mudathir Yahya basi.
Soma tena.
Bwana.
Wanajua kucheza nafasi zote za kiungo. Angalia leo kacheza namba 6 na Bangala.
Imetiki.
Bila kadi, bila kadi, bila kadi, bila kadi ya njano.
Yaani kila anapowekwa inatiki, hana kadi ya njano, anapokonya interception zake nzuri, tackling nzuri, pasi nzuri, long ball nzuri.
Bwana, sasa hivi magepu yashaonekana. US Monastir alama 10, anakifuatiwa na Young Africans mwenye alama 7, TP Mazembe tatu zake zile zile.
7. 3.
Unadhani safari bado ina moto ama ina visiki?
Wewe unajua unaelewa nini hapo?
Bado.
Kinachofuatia hiyo mechi ya Monastir na Yanga. Yanga akishinda Yanga anaongoza kundi.
Watu wanauliza Yanga anapita kama nafasi ya pili ama anapita kama wa kwanza?
Nisikilize mimi, hiyo Monastir na Yanga, hiyo mechi ya kwa Mkapa ndio mechi ambayo Yanga wanaongoza kundi.
Monastir hii
Anakula 4. Katufunga 2 kwao. Hakuna kisasi kinaniuma moyoni. Kama Bangala kuanguka chini afu anampa Mswahili na baridi lile, anampa mtu mkono afu ule mkono anaukataa.
Na baridi lile.
kwa mchezo ni kwa mzani.
Afa mchezo nini? Kwa mzani nini?
Kwa hiyo inakuuma, imekuuma.
Ile imeniuma. Na ile wajua kwamba imeniuma. Inawaalika wanayanga wote waliokuwepo Tanzania na dunia nzima.
Ongea na mashabiki wa Young Africans na Tanzania kwa ujumla kupitia Manara TV kuelekea katika mchezo huu.
Nawaambiaje wananchi wenzangu, nasemaje? Kwa mchezo nini? Ile Bangala anampa mkono afu mtu anakataa. Sasa hii tutawapa mikono wao, yani watatugea wao mikono alafu tunakataa, yani hapo sisi hatutaki yani. Kwa hiyo wajiandae. Kipigo tutakachowapiga wale Monastir, sio tufunga 2 kule kwao. Hapa kuna 4 zinawasubiri. Sisi ndo wazee ambao tulimpiga mtu 2 bila, tukampiga mtu 3 bila, na tutaendelea kumpiga mtu 4 bila.
Ndio.
Hapa kuna milioni zetu zingine za Mama Samia milioni 20 tunadai. Tunadai kwa nani? Monastir.
Bwana, kweli shukrani sana.
Asante Pablo Escobar.
Hapa tunaunga.